Unapenda sana kunitesa. Si kwa nini unapenda kuniona naumia kwa sababu yako.
Lakini babe.
Kabla ya kuja kwako nilipita dukani kununua simu unayoitaka.
Wow. Hii simu ni ya kwangu? Kweli?
Yeah.
Asante sana. Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Mitiso, nakupenda zaidi yako. Ndio maana niko radhi kufanya kila kitu ili nikutimizie mahitaji yako kwa wakati. Sio kwa nini huoni hili? Sio kwa nini huoni kama nakupenda mpaka nimepitiliza.
Babe, hilo ndio tatizo lako. Nakupenda lakini hutaki kuamini hilo. Sijui hata nikuaminishe na nini.
Upendo wa kweli unaonekana kwa macho. Sio lazima utumie forcing kubwa. Sidhani kama mimi ningekuwa nalalamika hali ya kuwa naona kama unanipenda na kunijali kwa wakati. Yaani natuma message faili zima, unajibu moja kweli, alafu eti nakupenda Shalaiza.
Lakini si nilikwambia simu, tatizo ilikuwa ni simu. Na sasa hivi umeshanipatia, alafu uone kama nitazingua tena. Nakupenda mpenzi wangu.
Mitiso, ni ujinga gani unafanya Mitiso? Unafanya nini sasa? Alafu huyu bwana ndo anakuchanganya changanya eh? Alafu nilikuwa nahisi kwamba wewe unanichiti. Sasa leo ndo nimejionea dhahiri shairi kwa macho yangu mawili.
No babe.
Usiongee chochote. Yaani sitaki kusikia mwe, maana ninaweza nikakufanya kitu ambacho hakuna.
No, no.
Wewe kuwa na adabu wewe, unamuuliza nani huyu nani?
Hebu niache.
Wewe. Yaani nitakuvuruga, yaani kitu ambacho hakuna. Nitakusambaratisha. Unataka kuniambia nini nikakuelewa?
Nisikilize basi.
Utaongea
Wewe niache. Ha. Kwa nini unataka kuniharibia? Babe. Huyu ndio yule kakangu nilikuwa nakwambia.
ndio.
Yes.
Sasa ungenielewesha mapema. Mimi nakuja na foka foka hapa na foka foka, kumbe nampokea shemeji.
Sasa bibi wangu na wewe umezidi wivu. Yaani umekuja baada uulize huyu ni nani yangu, unaweza kuongea ongea, ni kakaangu.
Sasa kaka ungemkaribisha nyumbani, angekuja pale angekunywa hata chai. Wewe una vichochoroni huku huku mna banana banana.
Basi aishe.
Sasa shemeji, oye, sipendi hapo, usirudie kama hivi mke wangu.
What are you doing there? We, unafanya nini? Unafanya nini hapo? Unafanya nini? What are you doing? What are you doing there? Eh? Eh? Huo ndo mchezo wako, si ndio? Naomba nikwambie kitu kimoja. Sitaki kuwa shahidi namba moja. Maana huyo shahidi namba moja ndiyo anaitwa mtuhumiwa namba moja. Wewe unajua thamani ya maisha? Unajua thamani ya uhai? Eh? Au unacheza unaona uhai ni kitu kidogo sana?
Mungu amewaumba watu kujisifia kiamini watu wenye akili. Wewe unataka kujimaliza? Ehe, tatizo ni nini?
Mapenzi.
Eh?
Mapenzi.
What is mapenzi? Eh? Mapenzi kitu gani?
Niache tu. Niache tu. Siwezi kuamini na kuteseka siku zote. Kwa nini mimi sipati mwanamke wa kunipenda? Kwa nini mimi nampenda hisia zangu hazijali? Kwa nini nafanyiwa hivi kila siku? Moyo wangu unaumia sana.
Eh? Ah, unaumizwa. Yaani watu wanahangaika kutengeneza taifa hili uchumi upande, wewe unataka kupunguza idadi ya watu. Eh? Kipindi watu wanapiga mahesabu, tuendelee na mfumo wa sensa kujihesabu tujue tuko wangapi. Wewe unataka kupungua, si ndio? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe huko unako kwenda upajui. Lakini ngoja nikwambie, unaweza kuhisi kwamba hii dunia ni ngumu, ukawa unawaza bora ujiue uende huko unakokwenda, kwa kuwa huna picha ya unakokwenda. Hujui unachokitenda huko, unaishi kwa sababu tu, na mapenzi haya yapo tu. Baba yako ameyaacha, mama yako ameyaacha, wewe utakuwa nani bwana? Wewe chagua moja, mapenzi kuendana nayo, au uchague na wewe uwe msaliti. Ukilizwa naona mliza mwenzako. Yes. Sasa wewe unakuja kuzuia mapenzi. Mapenzi unafanya nini?
Napenda, napenda tu.
Unampenda wewe, unampenda, umekuwa nani wewe? Wakupenda umekuwa wewe, ndugu yangu. Watu wameshindwa kupenda enzi hizo, wewe unakuja kupenda leo?
Bora tu wewe niache tu, niache tu mimi, niache tu nijiue, niache.
Aha, unataka kufa eh? Unataka kufa. Ngoja nikuambie jinsi ambavyo wasomi wenzangu waliosoma swala la elimu dunia and elimu akhera, jinsi ambavyo wanajaribu kufafanua kuhusiana na mtu anapojinyonga. Mtu anapojinyonga ni moja kwa moja jahanamu. Unakwenda kujikokea moto, kwa sababu Mungu ametuumba tuje kuitengeneza hii dunia. Wewe unajitengenezea kifo. Sasa wasomi wenzangu wakubwa wanaielezea kwenye vitabu jinsi Mungu ameelezea, umejikokea moto moja kwa moja, mseleleko, umeelewa? Motoni. Sasa wewe ni mjinga, wewe kuonyesha jinsi dunia ilivyo tamu. Let me show you how the world is. Unajinyonga sasa. Huyu mwanamke wa aina gani kwanza? Yukoje? Na kwa nini yatokee yote hayo? Ngoja nikuonyeshe. Wait there. Wait. Hello my dear.
Yes, hello.
How are you?
I'm good. Na wewe?
Yeah, I'm good. Professor Crazy here.
Yes, nakupata.
Right now niko hapa garden, nilikuwa nimepumzika. Kuna mtu kidogo amechanganya akili yangu. Tafadhali njoo uokoe uhai wake. Huyu kuna jini yuko ndani yake.
Jini.
Tafadhali njoo mara moja hapa nilipo.
Okay, I will be there soon.
Okay, thank you. Wewe hujaijua dunia. Wewe unachanganywa na vitu vya Instagram. Unalialia nini? Ngoja kuonyeshe dunia jinsi. Hello.
Hi.
Welcome.
Nimefika. Kitu gani kinaendelea hapa?
Hiki kinachoendelea ndivyo ambavyo akili yake huyu inavyofikiria. Anaona dunia ni ngumu, huko anakoenda sikokujua ndio kwepesi, na anaamini kwamba akifa atakutana anaowapenda zaidi. Kumbe huenda huko anakokwenda dunia ikawa ngumu zaidi. Sasa nimekuita okoe maisha yake, mpumbavu hajitambui. Okoa maisha yake. Wewe umesema unajua kupenda. Haya, dunia hii hapa, ulimwengu mpya. Sasa chagua moja, uendelee kujiua, ufe, ujinyonge, ufie mbali, au ubaki na mtoto mzuri. Madam, okoa maisha ya huyu kijana. Haya sasa, kazi kwako, tuone kitanzi au mtoto mzuri.
Shida ni nini?
Eti mpenzi, achia basi hicho, mimi unanitisha. Haya, niambie, shida ni nini?
Nimeachwa.
Umeachwa? Kwa hiyo umeachwa alafu umeona solution ndio ile.
Unajua kuna wakati huwezi kupingana na hisia za moyo. Nilihisi nikifanya hivi ndo nitakuwa sehemu salama kuliko maumivu ninayopata kila siku na kuyaona.
Huo ni upumbavu. Yaani huwezi ukaachwa afu ukasema ukijinyonga utakuwa sehemu salama. Unajua unapoenda wewe?
Hata kama bora niende sehemu nisiyojua kuliko kuishi kwa kuona maumivu kila siku.
Please don't drive me crazy. Naomba ushuke please, achia hicho. Mimi nipo tayari kwa ajili yako. Au wewe hujanipenda? Kwa hiyo hujanipenda? Maana ni wewe.
Wewe ni mzuri.
Wow. So utakuwa kwangu, si ndio? Sema ndio basi.